Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku amejitokeza hapa kwa Baba Levo baada ya Baba Levo kuwa amepost zile video ambayo video ikimuonyesha yupo kwa Diamond Platnumz akionyesha tuzo alizonazo Diamond na kumsifia kwelikweli kwamba Diamond ana tuzo nyingi, hakuna msanii wa Tanzania ambaye anaweza kaingia kwake. Kwa Diamond anawazidi pesa, anawazidi tuzo, anawazidi uwekezaji, anawazidi endorsement, anawazidi kila kitu. Kwa hiyo wasanii wa Bongo kwa Diamond mtasubiri sana, maana amewazidi kila kitu. Baba Levo huyu anakwambia ana matuzo mengine ambayo hata hayajulikani ni matuzo gani. Kijana ni hatari kweli kweli, ana tuzo nyingi nyingi nyingi, na kila mwaka lazima achukue tuzo moja au mbili. Kila mwaka lazima achukue tuzo, kwa hiyo ana tuzo nyingi sana. Sasa Baba Levo baada ya kuwa amepost hiyo video nitakuwekea hapo uweze kuiona akionyesha matuzo ya Mondi. Mwijaku amekuja akapinga kweli kweli. Tunafahamu ni mtu ambaye ni hasimu, ni mtu ambaye hamkubali, ni mtu ambaye hamkubali Diamond Platnumz licha kuwa ni bosi wake, ni balozi wa Wasafi Bet, analipwa pesa na Diamond, na sometimes huwa anamsifia kuambia kwamba anashukuru sana Mwambino umeniongezea pesa, lakini kuna baadhi ya vitu huwa hamkubali kabisa, anakataa kata kata. Baada ya kuposti hiyo video akionyesha matuzo Baba Levo, Mwijaku amejitokeza hapa na kumpinga vikali na kumwambia hizo tuzo ni za mchongo, yaani tuzo iliyomo mle au zawadi ambayo imo mle kwenye hiyo kabati ambayo ni ya ukweli ni ile kofia tu ambayo alipewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa kipindi kile cha kampeni. Diamond alivalishwa kofia na aliyekuwa rais wa awamu ya tano JPM, na hiyo ndo Mwijaku anakuambia ndo tuzo ya ukweli, lakini zilizobaki zote ni za mchongo. Tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Baba Levo, afu tuone Mwijaku alisema nini.
Mkiambiwaga kuhusu tuzo za Diamond Platnumz ni utitiri. Na Diamond ana tuzo jamani. Ah! Hapana, kwa kweli ni utitiri wa tuzo. Ah, sijaona labda hii ni ya nini jamani? Kuna moja ni kama aliact movie, si ya movie. Ina mambo ya movie. Ni ya nini Mozi?
Eh?
Hiyo.
Hiyo ni movie, video bora.
Ni ni video bora. Diamond mpaka CCM, oye oye. Sema hii hata Dulla Makabila anayo hii.
Ah, sio kama hiyo.
Diamond ni kiboko kabisa. Mkiambiwaga mambo ya tuzo ni nyingi, mzigo huo. Tuzo ni 1400. Tukisema makelele.
Kwa hivyo tuangalie video. Mwijaku haja kumwambia kwamba za kununua hizo zote, hizo tuzo zote ni za kununua. Hapo tuzo ya halali ni hiyo kofia ya CCM aliyopewa na hayati Magufuli basi, lakini zingine zote ni za kununua, hakuna tuzo ya ukweli hata moja. Unasema kwamba umemaliza kabisa from Congo na kubali Mwijaku. Sasa wewe Mwijaku naweza za kwako za kununua ziko wapi? Tuonyeshe. Acheni wivu na maendeleo ya watu. Sema tu ni kwamba mzee baba amewazidi kila kitu wasanii na hao ambao unawashabikia wewe, hakuna anayemweza. Wivu umekujaa eti za kununua. Wasema ni wivu tu na kusumbua wewe Mwijaku. Kanunue na wewe kama unaweza. Kama ni za kununua basi nawe kanunue tuone kama utaweza. Acheni wivu, mtu akipata amepata. Lakini wewe hata sikuelewage hivi uko upande gani? Mara sometime unamsifia Diamond Platnumz, siku nyingine tena unampondea. Sijajua wewe upo katika engo ipi. Haueleweki kabisa. Unamtukana leo, kesho unamsifia. Ningekuwa ni mimi ndo Diamond, basi ningekuwa nimeshakufuta kabisa. Nakuta Diamond yeye anaona tu ni kawaida, ni sehemu ya maisha, kwa sababu anajua Baba Levo pia nani Mwijaku pia anatafuta, so hawezi kutaka kila siku anabishana na watu, nafanyeje, anaanza kuwakosoa, ni kitu ambacho hakiwezekani. So anaamua tu kupotezea na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Wasema Mwijaku mwenda wazimu mmoja, acha wivu. Wasema afadhali kuliko zero, hata kama ni za kununua ni za kwake, kanunue na wewe tuone ziko wapi hizo tuzo za kununua. Acheni wivu, mbona wasanii wengine hawana? Kwa hiyo hata kama ananunua tuzo basi ana pesa nyingi sana za kuharibu. Inaonekana jamaa ana pesa nyingi hata kama ni za kununua kweli, kama unavyosema Baba Levo. Mwijaku.
Basi jamaa atakuwa na pesa nyingi za kuchezea. Sasa Mwijaku, sasa wewe hela ya kununua tuzo hauna. Fala wewe kule ni utolewaji wa tuzo, sio kununua tuzo. Hakunaga msanii ambaye ananunua tuzo labda, lakini kwa Diamond hizo zote ni halali, maana kijana anajituma sana kwenye mziki, anafanya mziki ambao ni mzuri na unaenda mbali. Kwa hiyo sidhani kama ananunuaga tuzo. Sasa Mwijaku, mnunulie na yule msanii wenu mvuta bangi kama ni rahisi. Mbona yeye hana? Kama mnasema ni za kununua, mbona wasanii wengine hawana? Ndio kusema kwamba hawana pesa za kununua tuzo au nini ambacho mnataka kumsingizia kijana wa watu? Acheni wivu usiokuwa na maana, acheni makasiriko, acheni vitu ambavyo acheni visingizio visivyokuwa na maana kabisa. Wasema Mwijaku ni mpuzi sana. Wasema kesho unamuomba hela huyo huyo ambaye unasema kwamba tuzo ni za kununua. Tushakushtukia, hatusikitiki tena kabisa. Maneno yako ni ya kinafiki. Halafu wewe baadaye unaomba msamaha, naomba unisamee kwa kuandika kile kitu. Maanake unamkubali na unampenda sana Mondi. Wasema kamnunulie na wewe mke wako kama tuzo ni za kununua. Wivu tu umewajaa wa Tanzania. Yaani nyie mnashindwa kuthamini vitu vya kwenu, mnakalia wivu na chuki ambazo hazina maana. Mjinga mkubwa wewe. Wasema na wewe simnunulie mkeo kama unaona ni rahisi. Mnunulie na wewe mke wako kama unaona ni rahisi. Wanasema kwamba du, basi ana pesa nyingi sana, kama kaweza kununua tuzo zote hizo basi jamaa ana pesa nyingi. Lakini ukiambiwa ana pesa tena unakataa. Ukimwambia ana tuzo anasema kanunua. Hizo pesa katoa wapi za kununua tuzo nyingi kiasi hiko? Unasema toka uanze kununua wewe una ngapi? Usituletee upumuliwaji wako. Nenda kwa Diva, dawa yako iko huko. Mjinga mkubwa, eti kanunua tuzo. Kanunua wapi? Acheni wivu na makasiriko yasiokuwa na maana. Mwijaku makalio wewe. Kwani wewe naye nani kakataza kununua tuzo? Kanunue na wewe kama unaona ni rahisi. Mnakuwa na wivu usiokuwa na maana, wa ujinga wakubwa. Wasema kanunue na wewe sasa kama unaona tuzo ni za kawaida tu. Wasema umeua isee na tutazidi kumuua Diamond kila siku. Wasema kanunue na wewe Baba Levo. Uwe kama Diamond, maana huyu Diamond mwenyewe akasema hizo tuzo zote ni za kununua. Kama vipi na wewe Baba Levo jichange ukanunue. Wasema Mwijaku sio mzima wewe, una upungufu wa akili. Mbwa wewe, kama una za kununua kanunue na wewe kama ni rahisi. Sasa Mwijaku kuna muda unawatia kama uongo, kumbe upo serious na ujumbe umemfikia. Tuzo za halali ni 20% tu na hamna kitu hapo. Tuzo za mchongo ndo zimejaa kwenye hiyo kabati. Sasa Mwijaku, mkiambiwa ana pesa hamtaki, akichukua tuzo kanunua. Kuwe na msimamo basi nyie kenge, mara kanunua mara hana pesa. Sasa ndo nini tuelewe sisi mashabiki? Wasema kwamba Mwijaku mwambie Makonde atuonyeshe alizozipata yeye za halali, hata pia za kununua tunazitaka kaka. Kila siku ni chipukizi, halafu anajifananisha na Vanny Boy ambaye ana tuzo mpaka ya BET. Acheni wivu wa kijinga. Sasa du, kwa TZ hakunaga wa kumfikia kama Diamond. Tuzo anazo nyingi kweli kweli, ila nyie wivu tu ndio mmewajaa kina Mwijaku, wajinga wakubwa. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujiakishia kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia tena.